Siku zilizofuata zilitawaliwa na kimya cha aina yake. Dula hakuwa yule yule tena. Alianza kuwa mnyonge, akazama kwenye mawazo mara kwa mara. Aliendelea kwenda shule kama kawaida, lakini tabasamu lake lilikuwa limetoweka. Kama baba, hili liliniumiza zaidi ya njaa au maumivu ya mwili. Kila siku nilimpa nafasi ya kuzungumza, lakini hakuwa tayari. Alikuwa akinitazama kwa jicho la shukrani, lakini pia lilikuwa na huzuni iliyofichika. Nilijua ndani yake kulikuwa na vita kubwa, vita kati ya damu na moyo. Rehema hakuja tena siku ile nyingine. Alinitumia ujumbe mfupi tu siku moja, akisema, naomba nisimvuruge mtoto, lakini nikimhitaji unaweza kuniambia tu. Nilisoma huo ujumbe mara kadhaa kabla sijaufuta. Alikuwa mama wa damu, lakini si kila damu ina joto la malezi. Nilianza kumpa Dula ushauri mdogo mdogo, kwa mfano jinsi ya kukubali hali ambayo haibadiliki, namna ya kujitambua bila kusubiri uthibitisho kutoka kwa mwingine. Nilimfundisha kuwa kuwa na mzazi si lazima iwe baraka, na kukosa mzazi si laana, bali ni nafasi ya kuumba familia upya kwa moyo. Alianza kurejea kidogo kidogo. Alirudi kucheka nami jioni, akawa ananiuliza maswali ya shule tena, na hata alipojikwaa darasani siku moja, alikuja kuniambia kama alivyozoea. Hilo lilinipa tumaini kwamba moyo wake ulikuwa bado pamoja na mimi. Lakini siku moja, Dula alikuja akiwa na bahasha mkononi. Alikabidhi kwa mkono unaotetemeka. Baba, mwalimu alitupa kazi ya kuandika kuhusu mtu tunayemchukulia kama shujaa wetu wa maisha. Nilifungua bahasha, nikakuta insha yenye kichwa, "Baba yangu si alinizaa, lakini alinizalisha." Machozi yalinilenga. Alielezea safari yetu, mateso ya mwanzo na upendo aliojifunza kwangu. Alinieleza kama mti uliomlinda kwenye dhoruba. Inaweza kusoma kwenye siku ya wazazi wiki ijayo, alisema kwa sauti ya chini, lakini kama hutaki si lazima uje. Nilimkumbatia kwa nguvu. Sikusema chochote, lakini kwenye moyo wangu kulilia shukrani. Hakuna zawadi kubwa kama hiyo kwa mtu uliyejitolea pasipo matarajio. Siku ya wazazi ilipofika, niliamua kwenda. Nikiwa nimevaa shati safi na viatu vya zamani vilivyopigwa rangi, nilijitokeza shuleni mapema. Walimu walinipokea kwa heshima na Dula alinitazama kwa tabasamu la ndani. Aliposimama mbele ya darasa kusoma insha yake, ukumbi mzima ulinyamaza. Alieleza kwa utulivu wa mtu mzima jinsi alivyojifunza kupendwa bila masharti, jinsi alivyojifunza kuwa mwana hata kwa mtu asiye na damu yake. Wazazi walishangaa, wengine walilia, wengine walinipigia makofi walipogundua mimi ndiye niliyesimuliwa. Wengine walinifuata wakisema, umefanya jambo ambalo hata wazazi wa damu wanashindwa kulifanya. Nilitabasamu tu, sikusema mengi. Nilijua si kila mtu atamwelewa Dula wala safari yetu, lakini kwa mara ya kwanza nilijua nilikuwa nimefanikiwa, sio kama mlezi tu, bali kama baba wa kweli. Usiku ule Dula alinifuata chumbani, akakaa pembeni ya kitanda, akasema kwa sauti ya taratibu, "Baba, nipo tayari kukutana na mama." Nilimwangalia, nikasema, uko tayari kweli? Akasema, ndiyo, sio kwa sababu nataka kurudi kwake, bali kwa sababu nimejifunza kuwa msamaha ni zawadi unayojipa mwenyewe. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa. Nilijua pale pale, mtoto huyu sasa amekuwa mtu mzima, na si kila mtu hupevuka kwa sababu ya umri, wengine hupevuka kwa sababu ya mapenzi ya kweli.
Wakati mwingine unakutana na mtu kwenye mazingira ya kawaida, lakini huyo mtu anageuka kuwa sehemu ya moyo wako kwa namna ya ajabu. Siku zilipita, Rehema alianza kuja nyumbani mara kwa mara kumwona Dula. Alimletea zawadi, alimchekesha na kwa hakika alijitahidi kumwonyesha mapenzi ya mama. Lakini bado Dula alikuwa na kizuizi ndani yake. Kulikuwa na ukuta ambao Rehema hakuweza kuuvunja kwa urahisi. Sikumsukuma Dula kumpokea mama yake haraka. Nilimwachia muda. Nilijua majeraha ya moyo hupona kwa polepole, sio kwa kulazimishwa. Ila usiku mmoja nilimkuta Dula akiwa amekaa sebuleni peke yake, macho yametazama mbali, kimya kizito kikiwa kimetanda. Nilimuuliza, unamkumbuka mama yako? Aligeuka, akaniangalia, kisha akasema kwa sauti ya chini, mwanzo nilimchukia, lakini sasa naumia zaidi. Kauli hiyo ilinichoma. Nilijua Dula alikuwa kwenye vita ya ndani.
Ya kuamua kama msamehe mama yake au aendelee kumchukia kwa maumivu aliyosababisha. Nilimshika begani na nikamwambia, una ruhusa ya kuhisi chochote Dula, lakini usijinyime nafasi ya kupona. Wiki kadhaa baadaye, Rehema alikuja tena, lakini safari hii hakuletea zawadi. Alikuja mikono mitupu, macho yakiwa mekundu kana kwamba ametoka kulia usiku mzima. Alimsogelea Dula polepole na kupiga magoti mbele yake. Nisamehe, siwezi kurudisha miaka yote niliyopoteza, lakini niko tayari kuipigania iliyobaki. Maneno hayo yalikaa hewani kwa muda mrefu kabla ya Dula kuinuka na kumkumbatia mama yake kwa mara ya kwanza. Ilikuwa kumbatio la hisia, la ukimya mzito, lakini lenye nguvu kubwa ya uponyaji. Nilijitoa polepole sebuleni na kuwaacha wawili hao wakihisi kila sekunde ya mabadiliko hayo. Siku hiyo nililia peke yangu chumbani, sio kwa huzuni, bali kwa faraja. Faraja ya kuona jeraha likianza kupona. Tangu siku hiyo uhusiano wao ulianza kujengwa upya. Polepole, kama mtu anavyotengeneza nyumba iliyoporomoka, walianza kuweka tofali la uaminifu, la mawasiliano na la upendo. Niliendelea kuwa mlezi, lakini sasa niliona nuru ikianza kuangaza ndani ya familia yetu. Siku moja Dula aliniambia, "Baba, najua simo kwenye damu yako, lakini roho yako imenilea zaidi ya mzazi yoyote." Nilimkumbatia na nikamwambia, damu huunganisha mwili, lakini moyo huunganisha maisha. Miezi ilivyosonga, nilijikuta nikibadilika pia. Nilianza kutambua kwa malezi si jukumu tu, ni safari ya moyo, safari ya kufundisha, kusamehe na kubeba mzigo wa wengine kwa upendo. Rehema aliomba tupate ushauri wa familia. Tulikubali. Safari hiyo ya pamoja ilitufanya tuzidi kuelewana. Tulijifunza kuwa hata familia iliyovunjika inaweza kushonwa upya, si kwa nzino ya nguvu, bali kwa uzi wa uvumilivu. Siku moja, Dula akiwa kidato cha pili, alitunga shairi lililoitwa Moyo Ulinilea. Alilisoma mbele ya darasa na mwalimu wake aliniletea nakala nyumbani. Nililisoma huku machozi yakinitiririka taratibu. Aliandika, kama kuna malaika wa kawaida wanaotembea duniani, basi baba yangu ni mmoja wao. Nilijua siku hiyo kwamba maamuzi huja kwa ghafla, lakini madhara yake huishi milele. Uamuzi wangu wa kumlea mtoto ambaye si wa kwangu kwa damu ulimjenga mwanadamu mpya na uliniumba upya pia.